Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022-2023 ilichanja mbuga ya Jumatano ya Novemba 23, 2022, ambapo kulishuhudiwa michezo miwili ikipigwa katika viwanja viwili tofauti, ambapo mchezo wa kwanza Singida Big Stars waliwaalika KMC katika uwanja wao wa nyumbani kule Liti mkoani Singida, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Singida Big Stars kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC. Goli la Singida Big Stars likipatikana kutoka kwa Meddie Kagere dakika ya 40. Lakini mchezo wa pili ulishuhudiwa katika dimba la Sokoine kule Mbeya, ambapo Mbeya City walikuwa wakiwalika Simba Sports Club, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, goli la Simba Sports Club likipatikana kwa Mzamiru Yassin dakika ya mapema ya dakika 15, huku goli la Mbeya City likipatikana kwa Tariq Seif dakika ya 79. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi hiyo kwa hadi Novemba 23, 2022, ambapo Young Africans wamesalia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na pointi 29, huku wakiwa na tofauti ya magoli 15 wakiwa wamecheza michezo 11. Azam FC wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na pointi 29, tofauti ya magoli ni 7, huku wakiwa na wamecheza michezo 13. Nafasi ya tatu Simba Sports Club wakiwa na pointi 28, huku wakiwa na michezo 13 wakiwa na tofauti ya magoli 19. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars, wao wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 12. Nafasi ya tano ni Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 13. Nafasi ya sita ni Mbeya City FC, wao wakiwa na pointi 19 wakiwa wamecheza michezo 13. Nafasi ya saba ni Geita Gold FC, wao wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 13. Nafasi ya nane ni Namungo FC, wao wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 12. Kagera Sugar wao wako nafasi ya tisa wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 13. KMC FC wako nafasi ya 10 wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 13. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 13. Coastal Union FC wako nafasi ya 12 wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 11. Lakini nafasi ya 13 wapo Ruvu Shooting FC, wao wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 13. Nafasi ya 14 ni Polisi Tanzania, wao wakiwa na pointi 9 huku wakiwa wamecheza michezo 13. Nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 9 huku wakiwa wamecheza michezo 12. Nafasi ya 16, nafasi ya mwisho ni Ihefu Sports Club, wao wakiwa na pointi 8 huku wakiwa wamecheza michezo 12. Na huo basi ndo msimamo wa ligi hiyo kwa hadi Novemba 23, 2022, panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena.